Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amezitaka taasisi simamizi za mapambano dhidi ya rushwa nchini kuandaa na kutumia mbinu mbadala zitakazosaidia kurahisisha utendaji kazi. Mwalimu Harun ameeleza hayo wakati alipokuwa na mazungumzo na Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU alipofika ofisini kwake Mazizini kwa lengo la kujitambulisha. Kufuatia mazungumzo hayo, Mwalimu Haruna amesema taasisi hizo zinapaswa kutumia mbinu imara ili kutokomeza vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, pamoja na kuimarisha mashirikiano yaliyopo baina ya TAKUKURU na ZAECA.
Jua nyinyi tunafanya bado kazi very traditional, yani ile kizamani zamani, yani kwa mazoea. Sasa nyinyi hebu kaa ndani program zenu tujue hasa mnahitajia vitu gani ambavyo ni vya kisasa mnaweza kufanya kazi ili tupeleke serikalini tukusaidieni. Acha mbali mambo ya transport na mambo mengine haya. Siku hizi kudetect mambo kama haya ya mazito mazito, nyinyi mnafahamu zaidi. Fike mahali kwamba kuna technicality au the techniques za kutambua mambo haya tuyajue.
Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Ndugu Crispin Francis Chalamila ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kueleza juu ya jitihada wanazozichukua katika mapambano dhidi ya rushwa katika kila sekta, huku akiahidi kuendeleza mashirikiano yaliyopo baina yao na ZAECA.
Tunashirikiana kwenye maeneo mengi ambayo kwa kweli yamefaidisha taasisi zote mbili. Kwa tukishirikiana maeneo ya uchunguzi, unajua uhalifu wa rushwa, uhujumu uchumi mara nyingine unakuwa cross border, kwamba mtu anafanya hujuma zake au vitendo vyake vya uhalifu huku Zanzibar, lakini vina extend mpaka bara. Sasa labda bila mashirikiano kama haya, mtu wa ZAECA ingemuia vigumu sana kufuatilia uhalifu wa mtu ambaye wahalifu labda wamekimbilia kule au si kukimbilia, hata kwenda kuwekeza hizo proceeds za uhalifu huku wanazipeleka kufanyia uwekezaji bara. Lakini kwa ushirikiano huu basi tunafanya kazi bega kwa bega na ZAECA, tunafanya uchunguzi mpaka tunawabaini hao wahalifu na tunaenda kwenye hatua hata za hizo asset tracing, asset recovery, basi na baadaye wanachukuliwa hatua za kisheria na kinidhamu.
Utambulisho huo umefuatia kuteuliwa kwa mkurugenzi mkuu mpya wa TAKUKURU, na mazungumzo hayo yamejumuisha viongozi kutoka Mamlaka Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA, akiwemo Mkurugenzi Mkuu Ndugu Ali Abdallah Ali.